Imekuwa furaha sana kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kwa mwenyewe Diamond Platnumz kwa kutokana na mwanadada Zari the Boss Lady kuweza kumruhusu aweze kuzungumza na watoto wake. Unakumbuka ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kwamba Zari alikuwa amekataa kabisa kata kata Diamond Platnumz asiweze kuwasiliana na watoto wake, na ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu kikubwa sasa hivi ambacho kinaendelea ni kwamba watu bado wanadiscuss ikiwa Diamond Platnumz anaweza akarudisha mapenzi yake kwa mwanadada huyu Zari the Boss Lady ambaye aliweza kupata naye watoto wawili. And of course unaelewa kile ambacho mimi nakuletea hapa kila siku. Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa nyie wote ambao mmeendelea kutufuatilia hapa kwa story nyingi za town ambazo zimekuwa zikitrend, na sisi waga tunakuletea mara tu ambapo sisi waga tunazipata. Sasa mtoto wa Zari na Diamond yani Tiffah amekuwa akimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameendelea kumzungumzia kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao anafuatiliwa sana, ana followers wengi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni kitu ambacho wamekuwa watu wakijiuliza kwamba hivi kweli haya ndio malezi ambayo anapaswa kulelewa mtoto? Na sisi hatuwezi kuzungumza maneno mengi sana, ila tunakuletea kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kutokana na kwamba Zari na Diamond Platnumz wameweza kusettle mambo na Diamond akaweza kuwasiliana na watoto wake wakaongea na vitu kama hivyo, tunaona vinaendelea. Lakini sasa kuna watu wametoka nje na kuanza kuzungumza kuhusiana na malezi ambayo tunayaona kutoka kwa Tiffah. Tiffah amekuwa akionekana sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, na tunafahamu ana ukurasa wake wa Instagram ambapo anakuwa na post vitu vyake toka amezaliwa mpaka saizi alipofikia. Na kuna watu wanajaji kwamba huyu mtoto kweli anapata muda wa kusoma na vitu kama hivyo. Je, malezi ambayo anayapata kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady ni malezi sahihi au kuna sehemu wanakwama? Kitu ambacho kimezua gumzo ni kutokana na kumuona Tiffah akiwa anafanya mazoezi ya music, akiwa anaimba, yani zile movement ambazo zinawafanya watu waamini kabisa sasa mtoto huyu anapotea. Je, unafikiri kwamba kitu hiki ambacho anakifanya mtoto wa Diamond Platnumz ni sahihi? Na hii imekuwa gumzo pia kwamba Zari katu hawezi kumsahau Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho tunakifahamu. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda watu wangetamani kumuona Tiffah siku moja akiwa naye anaimba. Sasa mwanamama Zari kwa sababu yeye ndo anamlea mtoto wake katika malezi na njia ambayo anatamani akulie malezi hayo. Sasa tunaona kabisa wazi kwamba zile njia ambazo Zari the Boss Lady anamlea mwanae ni kwamba anatamani siku moja awe mwanamuziki. Tumeona akiimba kwenye sehemu tofauti tofauti, na kitu ambacho kimewafanya watu wengi waweze kujiuliza maswali mengi sana na kusema kwamba huyu mtoto ataharibikiwa bado akiwa mdogo, hawezi kufika popote, na labda wanaforce kipaji kwamba ili na yeye siku moja awe kama babake, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Haya ni maoni ya watu ambao bado wanaendelea kuzungumzia hili hapa swala la mtoto Tiffah kuwa msanii. Je, wewe unafikiri kwamba Tiffah akiwa msanii anaweza akatisha au anapotea katika njia ambayo mama yake mzazi anamlea? Sasa kutokana na hiki hapa kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa tena kuna gumzo kubwa sana kuhusiana na mahusiano kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na watu wamesema kwamba huenda Tanasha Donna asiolewe kabisa na Diamond Platnumz. Hiyo unaikumbuka ambapo Diamond Platnumz aliweza kutangaza na hizo fununu zilisambaa kwa kasi sana kwamba huenda atamuoa Tanasha Donna, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na sasa hivi tunaona Tanasha Donna tayari ana ujauzito. Kwa hiyo hata hapa katikati hatuwezi kuiona ndoa kwa sababu miezi 9, alafu pia ajifungue mtoto salama, amlee mtoto mpaka akue. Kwa hiyo ndoa tusubiri sana, na hiki ni kitu ambacho watu wamesha doubt na watu wameongea sana na kusema kwamba kiukweli Tanasha Donna amepoteza kile ambacho wengi walikuwa wanafikiri atakipata, na unaweza ukaona ni wazi kwamba kwa sasa hivi ndoa inaweza ikawa ni vigumu zaidi kwa Tanasha Donna kuweza kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu tayari ameshapata mtoto, na ili mtoto akue hapo tayari kuna miaka 2, umeona, ili mtoto aendelee kukua katika malezi mazuri. Kwa hiyo huwezi kufikiria mambo mengine kama vile ndoa.
Na kuweza kufanya movement za kuoana na vitu kama hivyo, kwa sababu mnakuwa kwenye malezi ya mtoto ambaye bado ni mchanga. Nafikiri unakumbuka kwa Zari ambavyo ilitokea. Sasa Wakenya wengi wanasema kwamba huenda ikatokea hivi pia kwa Tanasha Donna, lakini bado Wakenya wanasema kwamba wewe Diamond Platnumz, wewe utatutambua sisi ni watu wa aina gani. Kiukweli kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana na watu wameendelea kuzungumza maneno mengi sana, ambapo kiukweli kunakuwa kuna sitofahamu kwa Diamond Platnumz wapi anaelekea na kitu gani ambacho amekitarget, kwa sababu kwa sasa hivi tayari ameshakuwa anaongelewa vibaya kwenye mahusiano na mahusiano yake mengi yamekuwa hayafiki popote kutokana na kile ambacho anakuwa anakifanya. Akipata watoto mambo yanabadilika ghafla sana, na hivi ndivyo ambavyo tunahisi na tunaona kabisa kwamba ni wazi inaweza ikatokea kwa Tanasha Donna kwamba naye pia anaweza akamwagwa, kwa sababu hakuna dalili zozote ambazo tunaziona kwenye ndoa. Sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea, watu wamezungumza na kusema ikiwa Zari anamlea mwanaye katika njia na ukuaji ambao huenda mtoto wake akawa msanii, kama ambavyo umeona video clip hiyo ambayo nimekupostia. Sasa ni wazi kwamba inaonyesha kwamba kuna 90% za Zari the Boss Lady kuwa bado anampenda sana Diamond Platnumz. Sijui kama unakubaliana na hiki kitu ambacho kimeendelea kuongelewa kwamba Zari the Boss Lady hawezi kumsahau Diamond Platnumz, na hii imeweza kuongelewa sana na watu wamesema kutokana na kwamba tayari walishapata watoto ni vigumu sana kwa mwanamke huyu kuweza kumsahau Diamond Platnumz. Ni kweli? Inaweza kawa ni kweli, kwa sababu wanasema kwenye mahusiano bana, kuna vitu vingi waga vinatokea. Kuna mambo mengi sana watu wanayafanya, yani wapenzi wawili, mke na mme, na kuna ukweli mwingi kwamba ikiwa umepata mtoto na mwanamke ni vigumu sana kumsahau na ni vigumu sana kuweza kusema umepoteza fikra zake. Hata kama ukioa mwanamke mwingine, lakini bado utakuwa unamkumbuka kwa kile ambacho huenda mlikifanya kwa kipindi kile chote ambacho mko pamoja. Na huu ni ukweli ambao haupingiki. Unakumbuka kuna msemo ambao unasemwa kwamba mwanamke akipenda waga anapenda kweli. Sasa ndivyo ilivyo kwa Zari the Boss Lady. Huenda alipenda kweli kwa Diamond Platnumz, na ndio maana hata anajaribu kuwakuza watoto wake katika malezi ambayo ni ya kimuziki. Sasa imekuwa ni gumzo sana kwamba ndoa kwa Diamond Platnumz tutaendelea kuisikia tu kwenye bomba kwamba Diamond Platnumz katu hawezi kuja kuoa. Je, unafikiri ni kweli kwamba Diamond Platnumz hawezi kuja kuoa? Kuna fakti nyingi ambazo zimeendelea kuongelewa, licha ya kwamba mwanadada Tanasha Donna ameendelea kusifiwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mmoja kati ya wanawake au wasichana mabinti ambao wamekuwa na tabia tofauti sana. Cha kwanza ambacho waliweza kumsifia ni kwamba aliweza kuficha siri ya kuweza kubeba mtoto ndani ya miezi 7, na baadaye ndio amekuja kutamka na kusema kwamba Tanasha ni kweli mjamzito. Na hiyo imekuwa baada ya kitumbo kuanza kuonekana, mitandao ya kijamii kuanza kuongea, lakini walishaongea sana mwanzo ikiwa na miezi 4 watu wakaongea. Unamkumbuka Mange Kimambi aliweza kuzungumza hicho kitu, lakini bado haikuwa rahisi kwa Tanasha Donna kuweza kuzungumza na kutoka nje kuongea kuhusiana na hiki kitu. Sasa sifa hizi ambazo ameendelea kuzipata zinaaminisha watu kwamba huenda Diamond Platnumz akaamua kumuoa Tanasha Donna. Lakini ukweli ni kwamba, na ni ukweli ambao haupingiki, kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi kuoa ni vigumu sana. Kuna baadhi ya interview ambazo tumeweza kuzipata kwa dada yake na Diamond Platnumz, inaonyesha wazi kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza tukakisikia tena kuhusiana na harusi ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Ukubali ukatae, Diamond Platnumz bado ana safari ndefu sana ya muziki wake na anatamani kufika mbali sana. Hivyo nafikiri akioa sasa hivi muziki wake utaendelea kuwa kama ambavyo sisi tunamuona kwa sasa hivi, au atashuka kimuziki? Hilo ni swali ambalo tuliweza kumuuliza dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen, ambaye yuko kwenye tasnia moja na Diamond Platnumz ya muziki, na akaweza kusema kwamba inakuwa ngumu sana kujibu, lakini kiukweli kakaangu mimi namfahamu, na kwenye swala kama hili basi tusubiri, ikiwa atafanya basi mimi nitaamini ile siku ambayo Diamond Platnumz anaoa ndipo ambapo mimi nitaamini. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo hata familia yake yenyewe bado inakuwa ina mashaka na kile ambacho kinakuwa kinaongelewa, kwa sababu Kwa Zari aliweza kutangaza na kusema kwamba watafunga ndoa moja ya kifahari sana, lakini mpaka Zari anaachana naye hakuna ndoa yoyote ambayo pale ilifungwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kiukweli kwa sasa hivi imekuwa ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kutimiza kile ambacho anakifanya, lakini pia kwa hiki ambacho Zari the Boss Lady ameendelea kukifanya kwa mwanae, yani Tiffah, ambapo ni Princess Tiffah, ambapo amekuwa akionekana akifanya muziki, anaimba na vitu kama hizo, na mashabiki wake wameweza kutoka nje na kumlaumu sana na kusema mtoto hapaswi kulelewa hivyo. Lakini kwa upande mwingine, kwa maadili labda ya kizungu Afrika Mashariki imekuwa tofauti sana, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anaishi na wazungu hivyo, kwa hiyo labda anamlea kulingana na vile ambavyo yeye amelelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaumiza kichwa sana mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini pia mashabiki wa Tiffah, ambapo kiukweli tunaweza tukasema na mashabiki wengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu niambie hapo chini kwa hiki ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, yuko sahihi